Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na juzi tulitoka kuzungumza na Dullah Tela na leo ndio hatima finali ya mwisho badala yake na kutangaziwa mshindi na mshindi tayari amepata kujulikana. Nipo na Dullah Tela ambaye ni mtu mmoja Zanzibar, anavisha watu na ni mtu ambaye mwana mitindo pia, tunafahamu kazi zake, tunafahamu uwepo wake katika kanda hii ya Zanzibar. Dullah Tela, habari yako?
Poa kabisa.
Dullah Tela, mwana kinyonge sana.
Sio kinyonge. Mimi siwezi kuwa mnyonge hata siku moja.
Okay. Sawa.
Siwezi kuwa kinyonge.
Dullah Tela, tunaizungumzia siri ya mafanikio na leo ndio hatima ya mwisho kumalizia katika na mshindi badala yake amejulikana. Una kipi cha kuambia Wazanzibari kuhusiana na masuala haya ya fashion design?
Kitu cha kwanza kabisa ningependa kushukuru kwanza fashion inakuwa Zanzibar.
Ndio.
Inakuwa na mafanikio ya fashion yapo mpaka zikaanza tuzo zinatoka, fashion inakuwa.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, kwanza fashion Zanzibar inakuwa.
Tukizungumza moja kwa moja kuhusiana na hizi fashion, na kuna baadhi ya watu wanazibezi masuala haya ya mitindo, wanasema mitindo badala yake si taaluma nzuri, badala yake unapelekea ni uhuni fulani. Kwa hiyo Dullah Tela, unazungumzaje kwa baadhi ya watu wanabeza masuala haya ya mitindo?
Sio kweli kama sema kama watu wanabeza, ni baadhi tu ya watu ambao wenye upeo mdogo, kwa sababu hizi ni ajira, hizi ni tasnia kama nyingine, alafu pia ni kazi kama kazi nyingine. Yes, kwa hiyo kusema kama ni uhuni, uhuni unaweza kufanya, sio mpaka lazima uwe kama ni mwanamitindo au fashion.
Okay.
Uhuni unaweza kufanya sehemu nyingine yoyote.
Ndio. Ukipata bahati kuongea na Mama Samia, una kipi cha kumshauri katika masuala haya ya design?
Mimi cha kushauri kikubwa, fashion zizingatiwe sana, kwa sababu vijana wanapata ajira, wanajiajiri wenyewe na maisha yanaenda. Kwa hiyo kama zitazingatiwa na kushikwa mkono vizuri, basi tutafanya mambo makubwa tu Tanzania na tutawakilisha nchi mbalimbali kama tutashikwa mkono vizuri, kwa sababu tunajinyanyua na yaani kama kuna makosa ambayo labda yanafanyika, nadhani watu wanaona, viongozi na ni watu mbalimbali wanaweza kutoa maoni yao.
Okay.
Kama kuna sehemu tunakosea, wao wanaweza kuturekebisha, lakini hii ni ajira kama ajira nyingine.
Ndio.
Vijana tunajiajiri, hatuwezi tukakaa wewe ukasoma ukatarajia serikali kuajiri. Serikali yenyewe inasema vijana wajiajiri.
Okay.
Kwa hiyo sisi wenyewe tumejiajiri na tunaajiri. Kwa hiyo pia tunaipunguzia pia mzigo serikali. Kwa hiyo inatakiwa na sisi watuangalie kwa jicho jingine kwanza, sababu kama kitu fashion ni kitu kikubwa sana, na sisi madesigner ndio tunajua kwa nini kitu kikubwa fashion, kwa sababu watu wanaotusapoti kutoka nje ni wengi wanatusapoti kuliko hata hapa nyumbani, kwa sababu mtu anaweza akaja akiona taaluma unayoifanya anasema wao, wewe ungekuwa huku kwetu wewe ungekuwa ni mtu fulani, lakini kwa hapa kwetu mtu anakuona huyu anafanya nini, lakini kwenye watu wenye upeo na wanaojua fashion nini, wakikuona wanajua wewe ni mtu mwingine.
All right. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo bado watu hawajaamka,
Ndio.
lakini nina imani siku zijazo na miaka inayokwenda watu watakuja kujua, na watu watakapokuja kujua kama fashion ni kitu chingine, na watu watakapoanza kuja na watu pia kuwaruhusu hata watoto wao kufanya fashion.
Ndio. Ndio.
Fashion sio muhimu.
Tumeona design zako nyingi sana. Tumeona design zile za kahawa, tumeona mitindo mingi sana imetumika, bendera ile ya Zanzibar kuipromote Zanzibar.
Yeah. Yes. Yeah.
Ubunifu wako ulikujaje?
Unajua ukiwa designer lazima unakuwa na idea. Kama mimi nina idea ambazo haziishi.
Okay.
Ndio maana mimi yani idea zangu mimi kwangu haziishi, na ndio maana kila mwaka nakuja na vitu vingine.
Ndio.
Mimi kila siku nafanya kazi na customer ambao wanaonifuata kwa kila siku wanataka kazi.
Ndio.
Na mimi nimeshawezesha customer wangu. Anaweza mtu akaja akaleta tu material yake akanambia, Dullah, nataka kwenda Sehemu fulani, yeye atanipa maudhui yake, event yake inasemaje.
Mm.
Wewe ukinipa tu bwana, mimi event yangu mimi nakwenda sehemu fulani, ukinipa ile location, mimi nina uwezo wa kukufanyia kazi kulingana na hiyo location yako unakwenda nayo.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kwanza mimi ninachojivunia, na watu wengi wanakuja kwangu kufanya kazi wanajua ni kenda kwa Dula sipotezi, kenda kwa Dula mimi nitafurahi.
Mm. Dula, tunadili kwenye changamoto pamoja na faida zake pia. Hebu tuelezee changamoto zako na faida zako. Mm. Mm.
Hakuna kitu ambacho hakina changamoto, ila zinatofautiana, tunategemea
Mm. Ndio. Mm.
changamoto zipi. Ukija kwenye kazi yangu, kwa sababu mimi ni designer na udesigner wangu sio kama nategemea mimi show
Mm. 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 Mm.
kwa sasa hivi show sio kama zinalipa, show zinakupa tu connection.
Mm. Ndio.
Show zinakupa connection. Changamoto zinakuwepo, alafu na changamoto kwangu mimi haziwi kwamba ni tabu. Changamoto kwangu mimi naziona ni fursa.
Okay. Mm. Mm.
Changamoto yote itakayonikabili kwangu mimi mbele, mimi kwangu inakuwa ni fursa.
Ndio.
Yes, na ndio maana nikasema kama kuna kitu tunakuwa tunafanya hizi fashion tunakosea, nadhani kwenye fashion zetu wa viongozi wamehudhuria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wana wajibu kutuambia tunakosea wapi na tufanye nini, tunyooke tuwe kwenye mstari, kwa sababu fashion tunaweza tukawakilishwa nchi mbalimbali na tukajulikana na tukafanya mambo makubwa kuinua nchi na kuitangaza nchi kwamba Zanzibar, Tanzania kuna fashion yani ambayo haikamatiki.
Mm. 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 Okay.
Yes.
Bwana poa, bila kusahau nimevishwa na Dula Tela mwenyewe hapa, fashion designer. Kama unavyoniona nimeng'ara, nimependeza, basi ni Dula Tela mwenyewe hapa. Dula Tela, neno la mwisho la kumalizia, shukrani kwa Nas Media TV ambao wanakutazama kwa sasa.
Mimi kwanza ningependa kutoa shukrani kwa waandalizi wote wa hii Runway Day na mpaka imefika tamati.
Mm. Mm.
Nadhani hii Runway Day iko kila mwaka inakuwa inafanyika, ila mwaka huu ndio imekuja na award.
Mm.
Zimetoka hizo award. Kitu cha kwanza, ushindi kwa wote walioshiriki ni washindi, kwa sababu wamejitolea.
Mm.
Unajua ukijitolea tu kitu inakuwa wewe tayari wewe ni mshindi.
Mm.
Ile kutangazwa isikushtue sana kama katangazwa nani.
Ndio.
Kujitolea kama mimi niko kwenye mashindano fulani, wewe tayari ni mshindi.
Ndio.
Yes, yani ni hivyo, ni kuamini hivyo.
Mm. Sawa bwana Dula Tela, asante bwana, asante sana kwa ushirikiano wako, asante sana pia kwa kuwa pamoja na sisi Nas Media TV.
Asante sana. Okay. Okay, asante.
Bwana poa, langu jina Pacha Pachizo, nyuma kamera ni Adam Ali. Asante sana, shukrani.